Tahadhari sana na maneno ya nilisikia, niliambiwa, kwa sababu mara nyingi maneno aina hiyo yanakuwa hayana ukweli ndani yake. Na hata kama ni kweli, na hata kama kafanya, na hata kama umemuona kwa macho yako, bado Uislamu umeweka nafasi ya kumstiri ndugu yako. Kwa nini viumbe hatupendani? Mfano mdogo leo, kama atatajwa ndugu yako kwa jambo zuri na jema, hukubali wala huamini, eti mpaka uchunguze kama ni kweli jambo hilo, na pengine unaweza kufuatilia mpaka uhakikishe kitu kile kakipata wapi na kakipata vipi. Lakini anapotaja kwa jambo ovu, unalitangaza bila hata ya kulichunguza. Unakuwa wewe ndo mtu wa kwanza na kukaa mstari wa mbele kulitangaza ovu lile bila kuwa na ushahidi nalo. Ni dalili, ni ishara kwamba sisi hatupendani na tunafurahi pale maovu yanapowafika wenzetu.